Ni Luka 13 mstari ule wa 22 hadi wa 28. Luka 13 mstari ule wa 22 hadi ule wa 28. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Yesu akapita katika miji na vijiji akifundisha wakati akisafiri kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, Bwana, ni watu wachache tu watakaookolewa? Akajibu, jitahidini kuingia kwa kupitia mlango mwembamba, kwa maana nawaambia wengi watataka kuingia na hawataweza. Wakati mwenye nyumba atakapoamka na kufunga mlango, atasimama nje, mkigonga mlango na kusema, Bwana utufungulie, atawajibu, sijui mtokako. Nanyi mtamjibu, tulikuwa na kunywa pamoja nawe, ulifundisha katika mitaa yetu. Lakini yeye atawajibu, sijui mtokako, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Ndipo kutakapokuwepo na kilio na kusaga meno mtakapomwona Ibrahimu, Isaka na Yakobo na manabii wote wakiwa katika ufalme wa Mungu, wakati ninyi mkiwa mmetupwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndiyo neno la leo, neno ambalo ndiyo msingi wa safari yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuambia kujipanga sawa sawa. Anamwambia kila mtu apambane kumtafuta Mungu. Kila mtu atunishe msuli kumtafuta Mungu, maana siku hiyo itakapofika nafasi itakuwa haipo tena. Kila mtu afanye toba. Kazi ya kumtafuta Mungu ni kazi pana, ni kazi nzito, ni mlango mwembamba huo. Unapomtumikia Mungu kwa mali zako, unapomtumikia Mungu kwa akili yako, kwa muda wako, kwa kumcha wakati wote, ukimuomba, ukimkabidhi shida zako, ukimuomba mambo kadhaa, maana unamtegemea, ni kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapojitenga naye, naye anakuacha. Watu wengi wanajitenga naye. Mungu anasema, karibuni enyi nyote mlioelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anayo huruma kubwa, lakini hata hiyo huruma huitumii. Wako watu hawatumii hiyo huruma aliyotoa Mwenyezi Mungu kwake. Sasa anasema mlango ni mwembamba, wengi watataka kuingia na hata hawataweza, kwa sababu nafasi ilitolewa, lakini hukutaka kuingia. Wakati mwenye nyumba anataka, atakapoamka na kufunga mlango wake, atasimama nje. Mtasimama nje mkigonga mlango na kusema, Bwana utufungulie. Wewe pima, umekwenda sehemu mvua inanyesha kama hii, ni usiku, njaa inakuuma, nyumba ni moja iko pale, halafu giza ni nene, fisi wako huko, simba wanapita pita, halafu unagonga mlango, Unamwambia, Bwana nifungulie. Bwana tufungulie. Nafikiri siku hiyo itakuwa ni wewe peke yako. Kila mtu atafunguliwa kwa namna yake. Halafu giza linazidi kuwa nene, halafu mlango haufunguliwi. Hapo nje peke yako unakaaje? Fisi na simba wanapita pita, yamkini wanakukosa kosa, hawajakuona sawa sawa. Wewe unakuwa na hali gani hapo? Naye unasema, unapaza sauti ukimwambia, Bwana tufungulie. Yeye anasema sijui mtokako. Nini mtamjibu? Tulikula na kunywa pamoja nawe, ulitufundisha katika mitaa yetu. Lakini yeye atawajibu, sijui mtokako, ondokeni kwangu ninyi watendao maovu. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya maisha yetu ni kwenda kwa Baba, ni kwenda kwa Mungu wetu. Yaani huna safari nyingine unless otherwise umechagua kwenda kwa shetani, umefungasha, unakwenda huko. Tusiende huko. Leo Yesu anatuita. Katika utaratibu aliyoutoa Mungu wetu, alitoa mamlaka, aliwaweka watakaotangulia na watakaofuata. Watakaotangulia watakuwa wana mamlaka yao. Watakaotangulia wamepewa silaha ili wawaongoze walio nyuma, nao wamepewa aina tofauti ya mitindo yao. Bwana Yesu asifiwe. Waliotangulizwa kutangulia kwenye mambo magumu, mambo ya kupasua miamba, mambo ya kuchana mbuga, mambo ya kucheka kwa kiasi, mambo ya kutengeneza njia na kuwaongoza walio nyuma ni wanaume. Wanaume wamepewa mamlaka ya kuwaongoza wengine. Wewe kama ni mwanaume hapa, ndio wajibu uliopewa. Usipotangulia, ndio hayo utayaona maweweze ambayo mshairi amesema hapa. Utaona maweweo. Ni lazima mwanaume uwe mwalimu. Ni lazima mwanaume uwe mfano katika kubeba na kuelekeza bila kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe tafakari tu vizuri. Mungu ni mwanaume. Mungu ni mwanaume. Ni Mungu Baba, ni Mungu Mwana, ni Mungu Roho Mtakatifu. Lakini angalia kazi alizozifanya. Aliumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Hii kazi unaionaje? Kazi ngumu kabisa isiyotafakarika. Vivyo hivyo na wewe mwanaume. Na ndio maana ukapewa sauti ya silaha.
Adui akifika hapo kwako akakuta kuna besi ya hatari, anatetemeka na kutoroka kwamba ni bomu hili, si sauti yenyewe. Alipewa ukakamavu, alipewa nguvu ambazo sio za kawaida kupambana na kila chochote. Sasa mwanaume asipopambana, nani apambane? Mungu anaonyesha uwezo alio nao mwanaume kwa mwanaume kwa kimamlaka, na kuwa amepewa uwezo mkubwa ambao mwanamke hawezi kuufanya na hawezi kuufahamu hata afanyeje. Yako mambo ya mwanaume ambayo mwanamke hata afanyeje hawezi kuyafanya. Acha mambo ya kimaumbile, lakini mambo ya maamuzi. Ipo nguvu kwa mwanaume, anaweza akashika kitu akafanya, huwezi ukaamini. Hizi ndege mnazoona zinaundwa, mabomu, vitu vyote vinatengenezwa na wanaume hivi. Mawe haya yanapasuliwa, unaona mtu anapiga jiwe linapasuka kwa nyundo, mwanaume huyo. Mchungaji, niliona mwaka mmoja wakati mimi nimehamia huku, niliona mwanamke mmoja alikuwa anapasua mawe. Nilishangaa sana. Alikuwa anaitwa Mama Lesi. Wazee, sio kama kuna mtu ananifahamu. Pale barabara ya kukata kwenda Mwinuko, hii nyumba hapa, wale watoto wa ule mji, mama yao Lesi, na nafikiri mnamfahamu. Mama yao alikuwa anapasua mawe. Nilimwangalia sikumaliza. Alishatangulia mbele za haki. Ulikuwa ni mwaka 96. Lakini niwaambie, akili ya mwanaume ina tafakari nyingi. Na wakina mama wengine wanafikiri kwamba anaweza akampiga mwanaume, na wengine wanathubutu kufanya hivyo. Huyu ana nguvu, hawezi kuzionyesha kwako hata siku moja. Aje adui uone, ije ghadhabu uone, hutaamini kama ndio mume wako huyo. Alafu mwanamke anadiriki eti kumpiga mwanaume. Vile kofi lake moja tu unaweza kusalimika kweli? Mtu anayepasua jiwe. Mwanaume akiwa na mke wake anaona ni mtoto wake, maana ametoka kwenye ubavu wake, anayo huruma. Ndio maana huwezi kuona mwanaume anapochanganyikiwa, ndio unaona wengine anashika anapiga. Ukiona mwanaume anapiga mwanamke akashachanganyikiwa huyo. Mwanamke sio kupiga, mwanamke ni wa kufundisha. Ukienda sana mkemee tu, simpige. Mwanaume mpo? Anayepigwa ni adui peke yake. Ukiamua kumpiga mtandike, usimpige. Ukiona umefika hatua ya kushika fimbo mtandike, usimpige. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kupiga na kutandika vitu viwili tofauti, eh? Si ndio? Kuna kutandika na kupiga. Sasa kumtandika ni kama unavyomwadhibu mtoto ikifikia hatua hiyo, maana ni wa kwako, Ametoka katika ubavu wako, ni mwanao.
Amina.
Lakini unakuta mtu anachukua mpini. Kuna bwana mmoja niliona ameshika mkuki anataka kumchoma mke wake nikiwepo. Nitaka kumsambaza kabisa. Umekosa nyumbu au simba wa kuchoma mkuki, unachukua mkuki unaenda kumchoma mke wako. Na wengine wanawadhalilisha wake zao. Anakosa kumfunda na kumfundisha chumbani. Akatafuta majira yaliyo sahihi akamfunda. Anatoa maneno, anakwenda kumwanika mke wake barabarani. Umefilisika. Yaani umekuwa maskini, umekukutisha kabisa yani. Alafu unamwanika, alafu unarudi nyumbani, alafu unasema sweetie. Unaanzaje? Umempiga ana ngeo, anatoka damu, alafu sijui unampeleka hospitali au unarudi nyumbani, alafu unaanza kumwambiaje tena? Wanaume tuhamie yate hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tutafakari vizuri, wanaume wakubwa na wanaume wadogo, lakini sana wanaume wadogo, wakubwa sidhani kama wanafanya hivi, lakini wadogo tuwaandae kutofanya hivyo mtakapopata wake zenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanamke ujue ya kuwa Wakorinto 1 mstari wa 13, mstari wa 11 mstari ule wa 3 anasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo na kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Isome vizuri hiyo. Na kichwa cha Kristo ni Mungu. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo na kichwa cha mwanaume cha mwanamke, kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa hiyo mwanaume anao uwezo usioujua wewe mwanamke. Unauona huu ni moja ya 10 tu uwezo walionao. Lakini ukigundua hilo katika andiko hilo, mpe mamlaka huyu mwanaume, usimdhoofishe. Mpe wanaume wake, mpe sifa, mpongeze. Maneno yako kwake yawe maneno ya hekima, ya kumhakikisha anakuwa wa kwako, ili akapasue miamba aweze kuleta, ili akakulinde, ili akajenge nyumba uishi na watoto wako, ili akaweke uzio, ahakikishe umekuwa salama. Ndio kazi ya mwanaume. Uzio ni ulinzi, maana anajua mke wake atakuwa mjamzito, atakuwa hajiwezi, atamlinda, atamwekea mazingira ya ulinzi. Maneno ya Mungu yanasema Mwanamke atavunja mji wake kwa mikono yake. Ndio huo utaratibu, ukiukosa utaona tu mwanamume anasepa tu, we hujui. Umeshindwa kumpa haki yake ya heshima kwa sababu yeye ni Kristo. Mpe haki yake. Unapokuwa una jambo la kumwambia, hakikisha unajenga mazingira yanayofaa. Maana ni kama vile gari linapotoka safarini alafu unafika unalizimisha ghafla, lazima linoki. Mseleleshe, ujue alikotoka, mpe upole, mpe kiti chake anachopumzikia. Sikiliza haja zake anazokuambia kwamba nikifika nipe maji ya kunywa, nikifika nipe hiki, nikifika nipe hiki, nikifika niache kwanza nipumzike. Msikilize, atulie, asamarize yale aliyotoka nayo kule, ayapangue, apange anavyoweza kuona, alafu atakuja atakusikiliza. Lakini kule ametoka kupasua miamba, amepigwa, anapambana kutafuta hela, anabeba kuleta nyumbani, anafika hata umpokei, hii ndiyo hela uliyoleta. Anafika nyumbani, aliacha chai, aliacha sukari, hata chai au uji wa kufikia apumzikie pale, apate kusinzia, apate akili mpya, haipo. Ni lazima hilo gari likapaki kwanza pembeni, kando kando ya barabara, alafu then litaenda nyumbani. Na ndio maana mnaona wanaume wengi, kwa kuwa wanawake wameshindwa kufanya kazi zao vizuri, wanaume wengi wameenda kula magengeni na nyumba yake iko hapa, lakini anakula genge liko pale. Jamani, si ni ukweli? Uongo? Uongo kweli? Wameshindwa kurudi nyumbani. Akienda nyumbani anakuta chakula sio hicho cha gengeni kitamu. Akirudi nyumbani mpaka abembeleze kupikiwa, na chakula aliacha, kila kitu aliacha. Sasa yeye njaa inamfurukuta. Unajua mwanaume anaumwa njaa sana kuliko mwanamke. Kwa sababu gani? Anazo kazi ngumu za kufikiri kuliko mwanamke. Na yeye alinyimwa uwezo wa kuwa na hazina kubwa kwa sababu akafanye kazi ili njaa ikimuuma kabla mwanamke hajaumwa njaa aweze kupata chakula alete. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Na njaa inapoingia kwenye mji, wa kwanza kutoroka huwa ni mwanaume. Maana ndiye anaanza kuumwa njaa, nyinyi hata hamjaona kama kuna njaa. Ndio wa kwanza kusepa huyo. Sasa anapofika muda wake wa kula, anafunga safari, anakwenda nyumbani. Anaenda nyumbani anakuta ile saa aliyotoa ya kula haipo. Watu wako wanachati tu. Njaa inamuuma, ni lazima aondoke, aseme ngoja nije. Kesho warudi, kesho aweze kurudi. Wamama, ni wasihi sana, umsikilize mume wako, uhitaji wake. Kama unasahau weka kwenye karatasi na umsikilize, umuulize, nimetenda sawa? Yaani utaona saa 6 hata kama angekuwa yuko Igoma utaona anakuja kula. Unapoingia jikoni pia pika vizuri. Sasa mtu anapika nyama, mchungaji, nyama inawekwa jikoni kilo 1. Tangawizi nusu kilo inakatwakatwa inawekwa mule.
Uliachwa kilo 2 nani labda gunia lipo au aliachwa ile ya mkaa ya rejareja hii ambayo tunaishi. Ha? Amekwenda kwenye mambo mengine ambayo hayakuyaombea, amemega pale. Kwa hiyo nyama akiweka tu pale, tangawizi inakuwa nyingi. Likitoka tu ile povu eti nyama imeiva. Inapakuliwa hapo. Ule wekundu ukitoka na hivi. Unaenda unakuta iko laini, lakini mbona sio nyama? Ni nyama ya paka hii au ni nyama ya nini? Unaanza kutafuta. Haina hata ladha, haieleweki. Lakini kule gengeni unakula nyama, ukiagiza nyama unasikia harufu na ladha ya nyama. Unafanya mazoezi ya kutafuna nyama. Kuangalia kama meno yanafanya kazi, yanaweza kung'ata nyama, unatafuna, unasikia karaha, unatafuna, unatafuna, unameza tonge moja, unameza na la pili, unajisikia naam, nimekula nyama. Lakini ya nyumbani unatafuna, unafikiri ganda sijui la nini, na nyama unaanza kuiangalia. Sasa ukisema sema na wewe unanifundisha kupika mimi, helelelele, maneno yanakuwa mengi. Sasa unaepusha hiyo, unaamua kukata tu kona, ngoja nije basi. Wewe unafikiri umeshinda mtihani. Ndugu zangu, hapo ndipo palipo na shida. Leo mnasema wanaume wamekuwaje? Sasa 50 kwa 50 imeingia hii. Wanaume wanataka, wanawake nao wanataka twende na sisi leba. Eti 50 kwa 50. Ilishatoka wapi hiyo? Wangeainisha 50 50 50 kwa 50 kwenye yapi? Wanasema 50 kwa 50 yote, si ndio? Ndio maana wanawake sasa wanasema na mimi ninaweza kusimama na wewe unaweza kusimama. Mamlaka yamekataa. Mamlaka ya Biblia, Mungu anaelekeza, amegawanya mamlaka. Mwanamke na amtii mume wake, lakini mwanaume ampende. Sasa upendo utaupataje umtii? Upati kitu hiyo. Huwezi kupata hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaambie, Mungu ni mwanaume katika Utatu Mtakatifu. Huwezi kusema Mungu Mwana Roho, huwezi kusema Mungu Mwana Roho na Roho Mtakatifu na Mungu Baba, isipokuwa utasema Mungu Baba ndio inaanza, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na Mungu ndiye aliyeumba vyote. Mwanaume amepewa wajibu mkubwa sana. Maswali yote magumu ni ya mwanaume. Sasa wewe mwanaume umejipanga sawa sawa? Ni vijana, mnajua hivyo? Mnajua hivyo? Nani anajua hivyo? Nani anajua hivyo? Nani hajui? Hamjui wala mnajua sijui sana. Nani anajua hivyo? Na wakina mama hawa watoto wa kiume ndio wanaume. Wapeni haki zao, waimarisheni kiume. Msiwavalishe wanapokuwa wadogo, msiwavalishe sketi. Tuko pamoja? Tafakari vizuri mavazi ya kiume, ujifunze kazi ya mama ili upate watoto wa kike na wa kiume kwenye viwango sahihi. Hapa unaona tuna watu wana mambo yanaharibika kwa sababu ya malezi. Kibaya zaidi sasa, wakina mama wamebinafsisha miji yao. Watu baki ndio wanakuja kulea watoto wake, ambazo ndio ndoto zao. Anakuja na staili yoyote, wengine wanakuja na mapepo, wengine Wengine wanakuja na majini, wengine wanakuja vivyo hivyo, wanakuja